Muungano TV, Cape Town, South Africa.
إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله من النار. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yena alize na sahabaze wa man nahja nahjahum wa sanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Na wale ambao watakaofuata mwenendo waliokuja nao bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama hadi siku ya malipo. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kama anavyowajibika kuihusia nafsi yangu kuweza kumcha Allah tabaraka wa taala, tukishikamana na yote ambayo tulioamrishwa na dini yetu na tukikaa mbali na yale ambayo tuliokatazwa, huko ndio kufaulu kwetu watukufu wa Islamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kweli atawalipa wale ambao watakaofaulu. Tilka aljannatu nurithuha min ibadina man kana taqiyan. Mwenyezi Mungu anasema tumeiandaa pepo, lakini pepo hiyo watakaorithishwa pepo hiyo ni wale ambao watakaokuwa wamepata ithbati ya uchamungu, watapata shahada ya uchamungu. Pepo ambayo mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, pepo ambayo inasifiwa kwamba macho ya mwanadamu hayajapatapo kuona vile ambavyo vinapendezeka katika macho yake kama vilivyopo ndani ya pepo, wala masikio hajapatapo kusikia mambo mazuri kama yaliyopo peponi, wala khatara ala qalbi bashar, hata moyo wa mwanadamu katika imagination yake hajapatapo kuimagine vitu ambavyo vitakavyokuwa peponi. Fakullu ma khatarat bibabika faljannatu khilafu dhalika, na kila ambacho unachodhani kwamba kinaweza kikawepo hivi ndani ya pepo ya Allah, basi fahamu kimetofautiana na hayo mawazo yako. Tunamwomba Allah atujalie tuwe miongoni watakaoingizwa katika hiyo pepo yake. Watukufu wa Islamu, ama khutbatna al-yauma, ama khutuba yetu ya leo kama inavyosema, kwa nini tushindwe na haya ambayo tuliojikubalisha. Watukufu wa Islamu, ukitazama matatizo mengi ambayo yanatutokea sisi wanadamu ni baada ya kujikubalisha jambo alafu ukawa mgumu au mvivu wa kutekeleza kile ambacho ulichojihahidi wewe au ulichokubali kwamba utakitekeleza. Ndugu zangu katika imani, Waarabu wana akhlaki moja ambayo inasifika sana. Waarabu katika akhlaki yao, katika tabia yao, Mwarabu ukienda kumwomba jambo lolote, unamhitaji katika jambo lolote, anatanguliza kukukatalia kuliko kukubalia. Hiyo ndio miongoni mwa akhlaq za Waarabu. Yaani ukiwa unamuhitajia au unahitaji msaada kwake, Hata kama jambo ambalo unalohitaji lipo ndani ya uwezo wake, kuliko kukukubalia kwanza, huwa anatanguliza kukukatalia. Kuna mantiki huu. Leo kama unaona lawama zimekuwa nyingi, ni baada unapokuwa mwenzako anakuhitaji au anahitaji jambo kutoka kwako, unakuwa mwepesi wa kumkubalia. Alafu baadaye ule wakati ambao ulijikubalisha kwamba utampa, unafika haukumpa, tayari atakudhania kwamba we ni miongoni mwa watu ambao wanavunja ahadi. Anakutia miongoni mwa watu ambao wanavunja ahadi. Sisi ni wepesi wa kukubali, lakini tunakuwa wagumu wa kutekeleza. Mtu anaweza akakuapproach akakuomba labda umkope pesa, umwazime pesa labda 2000 au 1500, ukawa mwepesi wa kumkubalia wakati haujatazama programu zako na mahitaji yako mpaka ule muda ambao utakaofikia kumkabidhi ile, utakuwa ushakuwa tayari. Au hiyo pesa je, ipo haipo katika matumizi yako ambayo ni ya muhimu nahitaji? Ukawa mwepesi wa kumkubalia. Ule muda ambao ulikubali sasa kwamba utampa ile pesa, umefika, haukumpa ile pesa, tayari anakuhesabu kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao wanavunja ahadi. Lakini Waarabu walikuwa hawakubali kwanza, wanakukatalia. Baadaye wewe utalaumu, kweli hili jambo huyu ndugu yangu alikuwa na uwezo wa kulitekeleza, kwa nini hakunitekelezea? Utajilaumu, utajidoga, lakini baadaye akikaa akitazama akifikiria kwamba hili jambo ni kweli limo ndani ya uwezo wangu na haliwezi likanidhuru chochote, akikupigia simu hata ilikuwa zimeshapita siku mbili, akakwambia ndugu yangu, tuonane nikukabidhi kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji kutoka kwangu, wallahi utasahau kwamba alikuwa amekukatalia kipindi cha nyuma na utafurahi zaidi. Hayo ndio matatizo mengi ambayo yametukumba sisi, kuwa wepesi wa kuahidi au wa kukubali jambo lakini tukawa wagumu wa kutekeleza. Tunamwomba Allah atujalie tu miongoni mwa wale ambao wanapoahidi na wanakuwa ni wepesi wa kutekeleza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwaumba wanadamu, kutuumba sisi wanadamu, hata kabla hajatuumba sisi, lengo haswa la sisi kutuleta katika huyu mgongo wa ardhi ilikuwa ni kumcha Allah Tabaraka wa Taala. Na Mwenyezi Mungu alifanya ahadi na sisi, na sisi tukakubaliana katika ahadi hiyo. Qur'ani inayaweka wazi mambo haya kwamba Allah alifanya ahadi na sisi wanadamu kabla hata hatujakuja katika huyu mgongo wa ardhi, nasi pia tulikubali ahadi ya Allah. Ukitazama Suratul A'raf aya ya 172 mpaka 174, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa idh akhadha rabbuka min bani adama dhuhurihim dhurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu birabbikum alastu birabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilina aw taqulu innama ashraka abauna min qabli wa kunna dhurriyatahum min ba'd afatuhlikna fa'ala almubtiluna bima fa'ala almubtiluna wa kadhalika nufassilu alayatihi la'allahum yarji'una. Qur'ani inaweka wazi mambo haya ambayo sisi tulikubaliana na Allah tabaraka wa taala kabla hatujaja hata katika hii dunia. Wa idh akhadha rabbuka, anaambiwa rasulul umma Mtume Muhammad akumbuke na aukumbushe umati wake pale ambapo Allah tabaraka wa taala alipochukua ahadi na wanadamu, Dhuhurihim dhurriyatahum, bado tungali katika migongo ya wazazi wetu. Ni wakati gani huyo? Hal ata ala al-insanu hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, kulimpitikia kipindi mwanadamu cha nyuma, lam yakun shay'an madhkura, alikuwa sio kitu cha kutajwa, alikuwa si kitu chochote ambacho kinaweza kikatajwa kwamba hizi ni mbegu za uzazi, hichi ni kinyamanyama, hii ni damu. Alikuwa si kitu chochote cha kutajwa. Allah amefanya ahadi na sisi watukufu wa Islamu, tena si tu ahadi, wa ashhadahum ala anfusihim, na akatushuhudisha ndani ya nafsi zetu. Alastu birabbikum? Swali hili linabaki linarejea. Aliwaambia al-awwalina wal-akhirina, kuanzia karne zilizoanza, nyumati zilizotangulia mpaka na nyumati ambazo zitakaja kuja kumalizia katika ulimwengu. Swali hili linabakia ila antakuma saa. Allah anatuuliza alastu birabbikum, wakiwemo hapo Manaswara, Wayahudi, mataifa yote, madini yote, tuliulizwa swali ni limoja, alastu birabbikum, kabla hamjaenda katika huyo ulimwengu, je, mimi sio Mola wenu? Qalu bala. Sikiliza jawabu ambalo wanadamu walimjibia Allah. Kwa nini tulikatae hilo kwamba wewe si Mola wetu? Shahidna, tumekuwa shahidi wa hilo kwamba anta, wewe ni Rabbuna, wewe ni Mola wetu. Ingawa baada ya kuingia katika huyu mgongo wa ardhi unakuwa jeuri kweli, unamkataa Allah, unazikataa sheria zake na kuzitekeleza. Innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu anakuwa ni mgomvi mkubwa wa Allah. Wa innahu ala dhalika la shahid, lakini ndani ya nafsi yake anafahamu kweli kwamba mimi singepashwa kuwa mgomvi wa Allah, kwa sababu kuna ahadi ambayo nimeshaichukua mbele ya Allah. Wanadamu wote wanakubali kwamba shahidna, tumeshuhudia hilo kwamba wewe ni Mola wetu. Kwa nini Allah anatuuliza masala kama haya, anatuuliza maswali kama haya kabla hata hatujaja katika huyu mgongo wa ardhi? Na zinabakia nyaraka ambazo watakazokuja nyuma na watakaofuata wao wanazipitia nyaraka hizi ila antakuma saa. Allah anasema antakulu yauma alqiyamati, isije kafika siku ya kiyama, siku ile ambayo waburizatil jahimu liman yara, litaletwa jahannam, kila mtu atalishuhudia kwa macho yake. Siku hiyo Allah anasema isifiki siku ambayo jahannam italetwa kisha mwanadamu akasema inna kunna an hadha ghafiluna, inna kunna an hadha ghafilina. Ya Rabbi, tulikuwa tumeghafilika na jambo hili, tulikuwa tumeghafilika na jambo la ibada, tulikuwa tumeghafilika na jambo lako wewe, hatukujua kwamba mambo yatakuwa mazito kiasi hichi. Au taqulu innama ashraka abauna min qabli, au watu wasije wakasema kwamba ya Rabbi, walishiriki wazazi wetu ambao walikuwa nyuma, wa kunna dhurriyatahum, na sisi tulikuwa ni dhuria, ni vizazi tu. Wanataka kuzipeleka lawama kwa wazazi wao kwamba Allah, usituhukumu sisi, waliopaswa kuhukumiwa hukumu iliyokuwa kali sio sisi, ni wazazi wetu. Hawakutuacha katika njia ya kheri, hawakutuonesha njia kukufata wewe, walitupuuza sisi, tulikuwa ni kizazi tu. Afatuhlikna fa'ala almubtiluna bima fa'ala almubtiluna, wanamwambia Allah, hivi unaweza ukatuangamiza sisi kwa madhambi waliokosea wazazi wetu? Wakadhalika nufassilu ayatihi, Allah anasema hivi ndivyo tunavyoziweka aya zetu wazi, la'allahum yarjiuna, wale ambao watakuwa kuwa na akili ambazo zimekaa zimetimamu kwenye akili zao warejee kwa Allah kabla muda haujafika.
Maashara al-ikhwa, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aradna al-amana, alihodhoresha amana, hukumu za kisheria, ala samawati wal ardi wal jibal, kwa viumbe vikubwa kuliko hata sisi wanadamu. Amana ikaletwa mezani, wakakabidhiwa viumbe wengine wakubwa kuliko hata sisi. Akapewa mbingu faaba, akapewa ardhi ikarejesha amana, ikapewa milima na ukubwa wake, faaba wa ashfaqana minha, na ikaogopa ile amana. Inaambia Rabbi, na ukubwa wetu tunavyojiona, lakini sisi kwenye hii amana hatudhani kama tunaweza tukaiweza. Hapa ni kubwa kwetu. Wahamala al-insanu, lakini ilipoletwa kwa sisi wanadamu hatukuwaza wala kufikiria mara mbili, tukaipokea. Innahu kana dhaluman jahula, hakika tumepewa sifa ya kulaumika kwa yule ambaye aliyopokea amana akashindwa kuitekeleza. Innahu kana dhaluman jahula, sisi tumejidhulumu sana na tumekuwa wajinga wakubwa. Watukufu wa Islamu, Bwana Mtume Muhammad anasema innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun, yale ambayo yalikuwepo halali yapo wazi na yale ambayo yaliharamishwa na Allah wallahi yapo wazi, hahitaji kuyatafuta kwa tochi. Utakuwa unawasumbua wakina Sheikh Hasani hapa ukiwapigia simu kuwauliza masala ya zina, masala ya kununua vitu vya wizi, masala ya ulevi, masala ya kuacha swala, unakuwa unawasumbua. Hayo ni mambo ambayo yako bayinun, yako wazi, hayahitaji tochi wala hahitaji aya wala dalili, wala hayahitaji kwamba wewe uwe na elimu ya thanawia au ya jamia. Hapana, kuna vitu vingine ambavyo ukivihitaji vya kielimu, wapo mashekhe, wapo katika mitandao, utawatazama. Tuna mashekhe zetu Al-Allam, wakina Sheikh Mustafa Songoro hafidhahullah, tuna mashekhe zetu Sheikh Abdul Hamid bin Yusuf rahimahullah hafidhahullah, wapo tu wengi, wakina Ibn Saleh, Sheikh Musa wa Debeni. Ukienda katika makundi ya WhatsApp wana madarasa mengi ambao wanatoa usiku na mchana, utapata fawaidhu nyingi mle. Hayo madogo madogo usiwasumbui mashekhe, yako wazi shekhe. Mtume anasema innal halala bayinun wa innal harama bayinun, yale ambayo yalikuwa halali na haramu hauhitajiki wewe kuwasumbua watu. Wa bainahuma umurun mushtabihat, Mtume anasema na baina ya halali na haramu hapa katikati kuna vitu vinaitwa mushtabihat, vitu ambavyo sintofahamu. Watu wataleta rai zao, watu wataleta fikra zao kwa sababu wajipatie lukma tai, yani wajipatie tongi lolote, mtu ajipatie chochote kitakachoingia katika mfuko wake. Watahalalisha ile iliyokuwa haramu na haramu itaonekana kwamba ni halali. Watatafuta sababu tu za kupenyesha mle, alimradi tu wapate chochote katika mifuko yao. Mtume anasema faman waqa fi shubuhati, yule ambaye atakayejiona ameanguka katika mlango wa shubuhati, wa sintofahamu, akabaki anajiuliza kwamba hapa nilipo nipo katika haki au nipo katika batil, akabaki katika shubuhati, Mtume anasema waqa fil harami, tayari jiheleo kwamba tayari umeshakuwa katika mlango uliokuwa wa batil, ondoka haraka. Ndugu zangu Waislamu, alharamu yabqa haraman hatta walau kana aljamiu yafal, kile ambacho Allah amekiharamisha kitabaki kuwa ni haramu hata kama kitakuwa kinafanya na ulimwengu mzima. Kilichoharamishwa na Allah kitabakia kuwa ni haramu hata kama kitafanywa na ulimwengu mzima, haimaanishi kwamba ndio dalili ya kuwa kimekuwa ni halali. Fala tatanazalu anil mabadiika, Sasa usiachi maadili ambayo wewe uliokuwa nayo, usiachi maadili ambayo uliofunzwa na dini yako, kwa sababu eti hayafanywi na watu wengi. Wadaka minhum fasawfa tuhasabu wahdak, achana na hao ambao ni kundi la wengi wanafanya mambo ambayo uwinje wake unaonekana ni kheri, lakini undani wake ni shari, kwa sababu fasawfa tuhasabu wahdak, siku ya kuelekea kwa Allah, ndugu yangu, utahesabiwa hesabu ya peke yako. Lidhan istaqim kama umirt la kama raghibta. Ukitaka kusimama, simama kama ulivyoamrishwa na dini yako, simama kama ulivyoamrishwa na misingi ya dini yako, la kama raghibta, si kama unavyotaka wewe. Ij'al li nafsika khabi'atan wa sariratan la ya'lamuha illa Allah. Ukiwa unafanya ibada, kuna ibada ambazo ni za siri na kuna ibada ambazo ziko dhahir. Zile za siri ukizifanya, zifanye ni wewe na Mola wako, bila yoyote kufahamu kwamba anafanya ibada hii. Fakama anna dhunuba alkhalawati muhlikatin fakadhalika hasanatun khalawatin munjia. Watukufu wa Islamu, kama unavyoona madhambi ya siri yanayofanywa na watu yasionekana yatakavyowaangamiza watu, basi ndivyo hivyo ibada ambazo mtu anazozifanya kwa siri, wallahi zinamuokoa. Fala tashghaluka al-amakin al-fariha, usishughulishwe wewe na sehemu ambazo zinawafurahisha watu, sehemu za kifahari, sehemu ambazo watu wamekusanyika kupata chumo humo, ukadhani kwamba hizo sehemu ambazo zinazopendeza katika macho ya watu katika huyu ulimwengu ndizo sehemu za kheri. Fa in a'dhamu tamarati tarikh kana tahta shajara. Watukufu wa Islam, kongamano la kihistoria katika ile sulhu ya Hudaibia, wallahi imefanyika chini ya mti, sio ndani ya ofisi ya mtu, hapana, au ndani ya ekulu, hapana, lilifanyika tahta shajara, chini ya mti. Ni dalili ya kuonesha kwamba kheri haiwezi mpaka ionekane kwenye macho imenawiri. Wakati mwingine kheri inaweza ikafanyika tahta shajara, chini ya mti. Laqad radiya Allahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Allah anasema hakika amewaridhia maswahaba ambao wamefungamana na Bwana Mtume wakati wa sulhu ile, sulhu ya Hudaibia, tahta shajara, chini ya mti. Allahumma inni fawattu amri ilaika. Ndugu yangu, kuwa unadumu kwa kumwomba Allah mambo yako huo unayaegamiza kwake. Sema Allahumma inni fawattu amri ilaika, mambo yangu nayaegamiza kwako Allah. Qala ahadul ulama, miongoni mwa wanachuoni wakubwa alikuwa yeye akiomba dua anasema inni ad'u Allah fi hajati, anamwomba Allah katika jambo lake ambalo yeye anahitaji. Anasema fa idha a'tani iyaha farihtu marra, Allah anaponipa jambo langu huwa nafurahi ni mara moja. Wa idha lam yu'tini iyaha farihtu asharati almarra, lakini Allah asiponipa lile ambalo nimelia usiku kwa kumuomba, wallahi huwa nafurahi zaidi ya mara moja, mara 10. Limadha? Kwa nini? Anasema li anna alula ikhtiyari, kwa sababu lile ambalo Allah amenipa nikafurahi mara moja ndilo lilikuwa chaguo langu mimi mwanadamu. Wathani ikhtiyaru Allahu allamul ghuyub, ama lile ambalo Allah hakunipa lile lilikuwa ni chaguo la Allah ambaye ni mjuzi wa yale ambayo alijificha. Ndio maana nikafurahi zaidi, kwa sababu lile ambalo sikupata ndio lilikuwa chaguo la Allah. Hadhihi thiqatu billah. Watukufu wa Islamu, huku ndio kumtegemea Allah. Wa kam hiya jamilatun athiqatu bi rabbil ibad, na hauwezi ukapata kumtegemea Mwenyezi Mungu kuliko kwepo kuzuri kama huku kwa hawa walioelewa kumtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea. Ndugu yangu, kun wathiqan billah, mtegemee Allah. Idha arata an takhtar, hata unapotaka kuchagua jambo lako, fa alaika an la takhtar, usichagui kwanza. Nadhani vijana wengi mawazo yao ni kwenda Ulaya, wengi Basi utakapoona kwamba kheri yako iko Ulaya huko, basi usichagui kwanza. Watrukul ikhtiyara lillahi alwahid alqahar, muache Allah ndio akuchagulishe jambo lako. Walillahi ghaibu samawati wal ardi wa ilayhi yarji'u al-amru kulluhu fa'bud wa tawakkalu alayhi wama rabbuka bighafilin amma ta'maluna. Kwa Mwenyezi Mungu ndio anayekuwa na elimu ya siri ya mambo yote ambayo yaliyopo mbinguni na ardhini. Muabudu Allah, watawakkalu alayhi, na utawakal kwa Allah, umtegemee ukweli wa kumtegemea. Hakika Mwenyezi Mungu, wama rabbuka bighafilin amma ta'maluna, wallahi Allah aghafiliki na vitendo ambavyo sisi tunavifanya, eti havioni, wallahi anaviona. Tilka ijabatun shafiyatun, hilo likutosheleze jawabu lako wewe ambaye unaisumbuka sana kwamba unataka ufike katika daraja fulani kwa kumkosea Allah. Liqaulina limadha yahdithu hadha li, pale wakati unapokuwa unasema kwa nini mimi, kama nimekaa katika njia ya Allah, kwa nini mimi mambo yangu hayanyooki? Kwa nini mimi ndio nabaki narudia nyuma, wengine wanaendelea? Kwa nini mimi ndio nabaki usiku na swala, lakini maisha yangu hayabadiliki? Hizi waiwai li anna Allah ya'lam, Mwenyezi Mungu ndio anajua. Wa nahnu la na'lam, na sisi hatujui chochote, watukufu wa Islam. Hii kwa nini, kwa nini maisha, Allah ndio anajua kwa nini amekuacha katika hiyo njia, na wale akawatanguliza, na hayo mambo ambayo wanayafanya ambayo sio ya kheri akawatanguliza katika hiyo dunia. Khuruju ba'du nasi min hayatik au dukhuluhum ilaiha rahmatan min rabbik. Unaona watu wanavyoingia katika maisha yako na kuondoka, wallahi wakati mwingine inakuwa ni rehma kutoka kwa Allah. Rahmatan la nudrikuha illa ma'al waqt, ni rehma ambayo hauwezi ukaidiriki ukaiona, labda kuna kipindi utaelewa kwamba kumbe watu kuingia kwenye maisha yangu na kutoka ilikuwa ni rehma kwa Allah. Al-a'wamu tughayyiru al-kathir. Watukufu wa Islamu, miaka inabadili mambo mengi. Watukufu wa Islamu, hii miaka inavyokwenda inabadilika. Tunaingia mwaka 2026, tunaingia mwaka 2027, tughayyiru al-kathir. Usidhani kwamba ni kwa bahati mbaya, miaka hii inavyobadilika inakwenda inabadili mambo mengi. Inama tubadilu tadwarisa aljibal, miaka kubadilika ina uwezo, inabadili mpaka hata ule ugumu wa majabali wa milima. Tazama milima ambayo miaka 20 na miaka hii ambayo tumefika, utaona kuna tofauti kubwa sana. Sasa ikiwa miaka imebadili ugumu wa majabali, fakaifa la tubadili shakhsiyatu albashar, kwa nini miaka isiwezi kubadili utu wa mtu, mtu asibadiliki? Ikiwa miaka imebadili ugumu wa majabali, fakaifa la tubadilu shakhsiyati albashar, mwanadamu ndio hawezi akabadilishwa. Maashara alikhwa, law alimna kaifa naghriku fil ajr ba'da almihan lama tamannaina surat alfaraj. Wallahi tungelikuwa tunafahamu ujira ambao tunaandikiwa na Allah wakati ule tunapokuwa na matatizo, kipindi kile tunaingia katika mitihani, tungelifahamu wakati ule tunapokuwa kwenye mitihani ni ujira kiasi gani tunapata kwa Allah. Lama tamannaina surat alfaraj, hakuna mtu yote ambaye angetamani mitihani iondoke, lakini kutokuelewa na kutokusubiri ndio wengi wanapoingia katika mitihani wanatoka katika njia ya kumtii Allah na kufanya maasi. Wanatoka katika chumo la halali wanaingia katika chumo ya la haramu. Wanapata mitihani ya maradhi. Inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake anampa mitihani. Sheikh, wa ashaddukumul bala'il anbiya'i thumma al-amthal wal amthal, na waliopata mitihani kuliko wanadamu wengine wote ni mitume wa Allah na waliofuatia. Sasa wakati mwingine tungelifahamu ujira ambao tunaandikiwa kwa Allah wakati ule tunapokuwa katika mitihani, lama tamannaina surat alfaraj, Hakuna hata yoyote ambaye angetamani matatizo aliyokuwa nayo yaondoke, angetamani aishi katika umri wake mzima hali ya kuwa iko katika matatizo. Lama atamannaina surata zawali. Allahu subhanahu wa ta'ala lam ya'khudh minna illa liyu'tiyana. Allah hawezi akachukua kitu chochote kwako isipokuwa atakupa bora kuliko alichokichukua. Fastabiqul aqdara biqaulina wa qaulikum alhamdulillahi ala kulli hal. Shikamana na kadara ya Allah na yale ambayo Allah amekuandikia kwa kusema alhamdulillahi ala kulli hal. Watukufu wa Islamu, wengi wametoka katika njia ya kumtegemea Allah na kumwamini Allah kwa sababu ya mitihani midogo midogo, mitihani midogo midogo tu. Lakini lau tungelielewa kwamba hii mitihani ambayo mwanadamu unayoipitia wewe kama mwanadamu nina sehemu katika maisha yako ambayo Allah amekuandalia wewe na kuna ujira mkubwa ambao Allah ameuandaa kwako mbeleni. Tunamwomba Allah atujalie tuwe ni wenye kuwa na macho ya kuiona mitihani na kuelewa kwamba mitihani sio kwamba Allah anatuchukia, ni sehemu ya Allah kuturufaisha, kutupandisha daraja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum faya fawzal mustaghfirin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama katika hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiyallahu anhu anasema, inna Allaha tabaraka wa taala kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik faman hamma bihasanatin wa lam ya'malha katabaha Allahu lahu hasanatan kamila wa in huwa hamma biha wa amilaha katabaha Allahu lahu indahu ashar hasanatin ila 700 dhifin au ila adhafin kathirin wa man hamma bisayi'atin wa lam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila wa in huwa hamma biha wa amilaha katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida muttafaqun alayhi rawahu al-Bukhari wa Muslim. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika Allah anavyotulipa sisi waja wake na kuonesha ni kweli Mtume amesema kweli, kullukum satadkhuluna aljannata illa man aba, nyote mtaingia peponi isipokuwa wale ambao watakaokanusha kuingia hiyo pepo. Hebu isikilize hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambayo ilipokelewa na Ibn Abbas radhiallahu anhu. Anasema Mwenyezi Mungu katika ulipaji wake kwa wanadamu, inna Allaha kataba alhasanati wasayiati, Mwenyezi Mungu aliandika mambo ya kheri na mambo yale ambayo ni ya shari, maovu, thumma bayyana dhalika, kisha akayaorodhesha akaweka wazi, yakawa yanaeleweka. Sasa Mtume anasema faman hamma bihasanatin, yule ambaye atakayeweka azma ya kufanya jambo la kheri. Umelala labda ukasema kwamba Allah akiniwafikisha usiku nitasimama kusali qiyamul lailu au nitafanya kadha, lakini labda kwa uchovu wa kazi ukawa umepitiwa na usingizi ukashtuka tu ghafla alfajiri imechomoza ukasali alfajiri, lakini haukubahatikiwa kuisali ile qiyamul laili, zile tahajjud za usiku, lakini nia ilikuwepo. Mtume anasema katabaha Allahu lahu hasanatan kamila, indahu hasanatan kamila, Allah atakulipa tu kwa nia, Sheikh. Yani ile kutia nia tu Allah anakulipa ujira wake thawabu moja. Wa in huwa hamma biha wa amilaha, na ikiwa umetia azma kisha wa amilaha ukafanya, katabaha Allahu indahu ashara hasanatin ila 700 dhifin au ila adhafin kathirin au kama qala. Na ikiwa umeweka azma ya kufanya jambo la kheri na ukaamka ukatekeleza kweli, Mtume anasema Allah atakulipa thawabu za ujira 10 au kiwango cha chini 700 au zaidi ya 700. Umetekeleza hapo. Mtume anasema waman hamma bisayiatin, na yule ambaye ataweka azma ya kufanya jambo liovu, kwamba mimi nimeshawekeana mihadi na binti fulani na tayari siku zetu ambazo zimekurubia, labda tutafanya uzinifu, na tayari umeshatia azma, mimi nitazini, au tumeandaa kikundi fulani, kuna sehemu tutakesha huko, tutafanya mambo yetu kama vijana, kutakuwepo pombe na mimi tayari lazima ninywe pombe, ukatia azma.
Kweli ukatia azma, mimi nitalewa, mimi nitakunywa pombe, nitafanya kadha, nitafanya kadha, mambo ambayo unajua haya yale ambayo tulisema Mtume alisema innal halali bayyinun wal haramu bayyinun, yako wazi ambayo hayahitaji kuwatafuta mashekhe. Unayaona kwamba ili Allah halipendi, tayari umeshakusudia mimi nitalifanya tu, lakini walam ya'malha, usilifanye. Baadaye kadri ya siku zinavyojongea mbele, ukaona kwamba mimi na imani yangu na Uislamu wangu, kutia chupa la pombe kwenye mdomo, kuingiza tupu yangu katika tupu ya binti ambaye si halali yangu, na inni akhafu Allahu rabbal alamin, namuogopa Allah. Ukaogopa na usifanye kile kitendo, wallahi katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila, wallahi unajipatia ujira umoja. Umetia nia kufanya jambo liovu, haukulifanya, unapata thawabu Sheikh. Wa in huwa hama biha wa amilaha. Sasa ndio tayari sasa jambazi mwenyewe kashatia nia tayari, na binti kamuingiza geto na tayari kafanya za kufanya, kama ni mibia kapiga bia zake, kama ni vurugu zake kafanya, na ametulia sasa. Lakini hajisifu kwamba jana nimefanya mambo makubwa kweli ya kihistoria ya kumwasi Allah, anasema ni ya kihistoria. Hakusema, lakini amekaa kimya, lakini amefanya. Wallahi, tazama huruma wa Allah. Allah anamwandikia tu dhambi moja tu. Kule kwenye kheri akifanya anaandikiwa kiwango cha chini ni 10 kupanda 700 au zaidi ya 700. Huku kwenye shari hakufanya anapata moja, amefanya anapata dhambi moja. Lakini wallahi siku ya kiyama litakuwa ni jambo la kushangaza sana kuona kwenye thawabu zitakuwa hazionekani, lakini kwenye dhambi itaonekana ni mirundo ya madhambi Sheikh. Wakati dhambi zenyewe ulikuwa ukifanya unaandikiwa ni moja. Kwenye kheri ukifanya ni 10, 700 zinapanda. Kwenye dhambi ni moja tu. Ukifanya kosa limoja Allah anaandika kule kwenye dhambi, kwenye daftari lako. Lakini siku ya kiyama wallahi mwanadamu atapewa kitabu, atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu gani hichi ambacho leo napewa? Hata jambo lidogo lidogo ambalo nimeliona la kawaida imekihifadhi kweli. Wawajadu ma amilu hadhir, mtayakutana yote ambayo tunayafanya hapa duniani yameorodheshwa katika kitabu kile. Wala yazlimu rabbuka ahada, na Mola wenu wallahi hakuna yoyote ambaye atakayemdhulumu. Saghiratan au kabiratan, kiwe kidogo au kikubwa utakikuta mle. Tunamwomba Allah haya ambayo tunazungumza atujalie si wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji, yatunufaishe katika haya maisha hapa duniani. Tunamwomba Allah atuchukue katika hali ambayo ameturidhia, atusamehe madhambi yetu yale ambayo tunayafanya makubwa na madogo, ya siri na yale yaliyokuwa ya dhahiri. Tunamwomba Allah awasamehe ndugu zetu ambao wamelazwa katika makaburi, awape shifa wale ambao ni wagonjwa, awajalie wale ambao wanasumbuka na kazi, Allah awarahisishie kwenye kazi, na wale ambao kazi zao kuna misukosuko na mitihani, Allah aondoe misukosuko. Tunamwomba Allah awafanyie wepesi ndugu zetu waliokuwepo debeni kwa yale matatizo ambayo tunayoona usiku na mchana, awaletee nusra kwa wale ambao wanayokutana nayo usiku na mchana. Tunamwomba Allah kwa wale ambao wengi tunakusanyika tunafanya kazi ambazo Allah hazifurahii, Allah atuoneshe mubadala wa haya ambayo tunayafanya, na Allah atie baraka katika kazi tunazozifanya. Allah atusamehe kwa pale ambapo tunakosea, atuoneshe mlango wa kheri kuliko mlango ambao wengi wamezama katika mlango wa shari. Atufishe hali ya kuwa sisi ni Waislamu safi, atujalie yale ambayo tuliokuja kuyatafuta hapa yawe ni ya kheri, na atujalie watukufu wa Islamu yale ambayo tunasumbuka kwa kuyapata tuyapate kwa njia iliyokuwa ni nzuri. Tunaomba wale ambao wana nia ya kuoa Allah awajalie wapate wake waliokuwa wa kheri, na wale ambao Allah amewajalia kuwa wame mipango ya kuongeza mke wa pili, tunamwomba Allah wajalie wadumu katika jambo hilo, na Allah wafungulie baraka katika maisha hayo. Na Allah wajalie wale ambao wana mke umoja umoja watie juhudi, na Allah wabarikie katika kazi zao, waongeze wake, maana madada zetu wamekuwa wengi, sisi tumekuwa wadogo. Watukufu wa Islamu, Allah tujalie tuongeze wake. Wale ambao wanawake mmoja umoja, tunamwomba Allah tujalie tuongeze wake.
Ya Rabbi, tunakuomba wale ambao wanamke umoja umoja atujalie tuongeze wake. Ya Rabbi, tunakuomba wale ambao wanamke umoja umoja awajalie waongeze wake. Na wale ambao hawana wake Allah awajalie wepesi wa kupata wake. Ala wasallu ala alhadhi albashir akrama rasulin wa khairi nadhir laqad amarakum bidhalika allatiful khabir qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad warda Allahumma anil khulafa'il arba Abi Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib wa ansari rasulillahi ajma'in wa ani tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum bi ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin wa naqis adaka adaa din. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairi wal mauta rahatan lana min kulli sharri. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiba. Allahumma arzuqna shahadata inda al-maut. Allahumma arzuqna shahadata inda al-maut. Allahumma ij'alna al-husnul hatima. Allahumma arzuqna bil alifa ulfan wa bi ba'i baraka wa bi ta'i tauban wa bi tha'i thawaban wa bi jimu janna wa bi nuni nura wa bi aini ilman wa bi qafu quwwa wa bi lamu libasu taqwa birahmatika ya arhamar rahimina. Allahumma hawwin alaina sakarati al-maut. Allahumma hawwin alaina sakarati al-maut. Allahumma hawwin alaina sakarati al-maut. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wa isa'i wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurukum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lam.
Hii ni Muungano TV Cape Town.